Tutaenda wote. Hey, magambo hapo usio bwana. Timu Yanga ipe spidi kidogo hapa China. Leo ni siku ya wanawake na wasichana, na mimi nimealikwa niongee kwa mapana. Hongereni, naona leo mnameremeta pamoja na peleko la jambo limetuleta. Tupinge wanawake kudharaulika, kuwanyima fursa, pia kunyanyasika. Wanawake mnaweza, kwani mnashindwa nini? Mnapo haki sawa 50 kwa 50 na kauli mbiu ya hili kongamano, mama na msichana 2025, kuimarisha haki, usawa na uwezeshaji, tukiimarisha unyanyasaji, kupewa kipaumbele watimize malengo. Kina mama wanaweza kumudu kila kitengo, wao wakandarasi wanyanyue mijengo, sio unampata ndani utafikiri sehemu. Wanapitia vikwazo vingi, sio siri. Mfano kuipata kazi anapata kikatili. Wewe mbona mwanake ahonge mwili eti asorwe ndio apewe. Nasema ukweli, nasinzia, inaonekana wana na wanyanyasa kijinsia. Kiukweli inauma ukipita kwenye mitaa, watoto wa kike kwenye baa wamejaa, hawana cha kufanya, kusomeshwa likataa. Ukizaa mtoto kusomesha ndio inafaa, maana ukimenya tunda ni lazima ule. Muwasomeshe sio kajiuze kule. Nchi hii na wazazi akili zilizofeli. Eti binti anapelekwa akawe hospitali, wengine wanaozesha kwa tamaa ya mahali, wakati hana ujuzi hata wa kupika wali. Kuna mila tunaamini wa kike hawezi. Mbona rais ni mama na anaichapa kazi, anaongoza nchi kuzidi na wa kiume, na tunamwamini ni siri ya mitume. Samia anataka zinajengwa serikali, mashule na highway. Kazi ya wapinzani kusema yaliyobaki, ila yaliyofanywa huwa hawataki. Biblia inakiri mwanamke na akili, unaweza siache tumizi na uko watu pia hapo shida nyingi kapitia. Ogopa sana mambo ya kikurani, utachanganyikiwa kujificha Marekani. Mama uvumilivu wanao wa hali ya juu, unaweza ukaparalyze mikono au miguu, hata kujisaidia uani ukaitae. Jembe la kusafisha ugali una expire. Ukifunga kitu karibu na KDA, wanakukufumbua sio majirani ni yeye. Sijui tuwalipe nini hawa, hatuna cha kulipa, tuwapeni haki sawa. Kwanza kuzaa wanazaa kwa uchungu, yaani ni hekaheka kama likivunja chungu. Ingekuwa na hela wangelipa pension, walionusurika operation. Acha mila potofu zidanganywe na waganga, kupandua bila za watoto wachanga, epuka utajiri kwa njia haramu, huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Wasiopenda haki wataambiwa upuzi. Wala mambo ya magambo tumejaa matusi, ili mwanamke aendelee kugandamizwa. Huna password life hata ukichukizwa. Kusomeshana mabinti watimize ndoto zao, usimzuie kusoma, huenda atakuwa rais. Na hii tabia huwa wanayo maskini eti uko shule wadajaga wake na mabinti someni, msikalie mapenzi wala msidanganywe kwa vijana vya kishenzi. Eti ukiwa na mimi nyogoro ya ngoko mwambie ngoko kanyaga na songera wote wa mama anapopambana na mama, mama ni mama, hata kama ni mshamba, upiga kifua sema kwamba ina mambo ya yeye, kifua sema kwamba ina mambo ya yeye. Magambo hapo usio bwana. Timu Yanga kutoka Bukombe, Geita, Karagwe. Na namba yangu ni ile ile 076 7788.